Huku zikiwa zimesalia siku 7 kabla ya makataa ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuhusiana na kampeni kutimia, wababe wa kisiasa wanazidi kurindima siasa za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta maeneo kadhaa nchini. Muungano wa Azimio One Kenya ukiongozwa na Raila Amolo Odinga, mgombea mwenza wake Martha Karua na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ulikita kambi Suswa, kaunti ya Narok.
Leo mimi nimekuja kuambia nyinyi tuko pamoja na nyinyi. Tuhakikishe kwamba watoto wenu wanasoma vizuri. Wanasoma vizuri hata kama wazazi hawana pesa. Tuhakikishe vile vile kwa upande wa matibabu, Baba Care. Baba Care iko. Sivyo? Kwa hivyo sisi tuko na mpango. Leo nimesema nitakuja hapa nitoa ahadi mbele ya wazee wenu na mbele yenu hapa.
Tuelewe, bila kulinda rasilimali ya Kenya hatuwezi tukafanya lolote. Tulinde ardhi ya Wamasai na ardhi ya Wakenya wote, tulinde misitu yetu, na muhimu zaidi tulinde pesa ya umma. Bila pesa hatuwezi patia nyinyi maji.
Muungano huo umemtaka Naibu Rais William Ruto kumheshimu Rais Uhuru Kenyatta kwani yeye ndiye alimpa nafasi ya kuongoza serikali kupitia chama cha Jubilee.
Umeona jamaa yeye ni mdogo wa rais. Unasimama hadharani unamtusi mdosi wako kwa nini? Kama mmekosana, elezea kwa njia ya heshima.
Jana aliongea kwa hasira sana upande wa Kapsabet, karibu anafanya incitement, akimwambia rais ambaye ni boss wake Uhuru Kenyatta, anamwambia leave me alone. Mimi nataka nimwambie Ruto, please leave Kalonzo alone.
Siku ya nyani kukufa, miti yote inafanya nini? Miti yote inateleza, si namna hiyo? Siku ya nyani kufa, miti yote inateleza. Nimeona jamaa sasa ameanza kulia. Analia kila pahali. Oh, Rais President Uhuru, President Uhuru, oh, President Uhuru.
Mrengo huo umemsuta Ruto na kushikilia kuwa hana ajenda kwa Wakenya na kuwarai jamii ya Maa kuchagua Raila na Martha Karua katika uchaguzi ujao.
Miaka 4 tumenyamaza. Amejaribu kumchokoza rais, amenyamaza. Kwanza nimwambie, si wewe ulikuwa mwanaume pekee rais ati ni wewe tu angechagua uwe deputy president. Alikufanyia heshima ya juu sana ili wewe mfanye kazi na yeye. Lakini baada ya kuenda kufanya kazi ulienda kutangatanga.
Ikifika tarehe 11 mimi narudi hapa niwaulize wapi ile shamba ambayo hatujaona inarudi kwa mwananchi. Tumeelewana?
Huku wababe wa kisiasa wakizidi kujipiga kifua kisiasa, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inazidi kupasha misuli moto kwani zimesalia siku 9 pekee kabla ya uchaguzi huo. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.